Hello, habari zenu ndugu zangu, kama kawaida Mahenge Junior nimerudi tena katika jukwaa letu la kukumbushana. Hapa mara nyingi huwa tunakumbushana mambo mbalimbali. Sasa leo natamani tuzungumze kuhusu hili sakata la Bwana Gwajima. Bwana Gwajima ametumia uhuru wake wa kidemokrasia, amejieleza kwa ajili ya kusaidia taifa letu la Tanzania. Lakini baada ya hapo nimeona kuna watu wengi wamekosoa, lakini wengine wamepongeza. Na mimi naomba nitumie nafasi hii kutoa maoni yangu juu ya yale ambayo Bwana Gwajima ameyaeleza. Lakini kabla kwenda mbali, ni shauri wa Tanzania wenzangu. Kwanza, tukiona mtu yeyote amekuja mbele yetu kueleza mustakabali mzima wa nchi ya Tanzania, tunapaswa kumpongeza ama kumkosoa kwa hoja, na hatupaswi kumkosoa ama kumpongeza kupitia vyama. Nimeona watu wengi sana tumekosoa na kupongeza kwa sababu ya vyama, yani ule ushabiki wa vyama. Mimi ni CCM, nitampongeza ama nitamkosoa, ama mimi ni mpinzani nitamkosoa ama nitampongeza. Sasa hili ni jambo baya sana kwa taifa. Tukumbuke Bwana Gwajima amekuja kueleza mustakabali mzima wa maisha ya Watanzania. Hili ni jambo sensitive. Sasa hatupaswi kulizungumzia kisiasa. Hatupaswi kupongeza ama kukosoa kisiasa. Tukipongeza na kukosoa kisiasa, maanake sisi wenyewe ndio tunajiangamiza. Hii sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili ni kwamba wewe Mtanzania mwenzangu, naomba uelewe kwamba sio kila anayetoa sauti ya kikombozi basi amekuja kukukomboa. Naongea haya ni kwa sababu nimeona watu wengi sana sauti ya Bwana Gwajima imechukuliwa kama ni sauti ya kikombozi. Na tumechukulia sauti ya kikombozi wakati mwingine hatujui alikuwa na maana gani. Kwanza tupime hayo mambo ameyazungumza kweli yana maana kwa taifa letu, yana tija. Baada ya kujua hayo basi mengine yatafuata. Hizi sehemu mbili naomba uzishike sana. Lakini mimi ni miongoni mwa watu ambao namkosoa Bwana Gwajima, na simkosoi tu kwa sababu tu simpendi ama simkosoi kwa sababu yeye ni CCM. Hapana. Mimi namkosoa kutokana na maelezo ambayo ameyatoa, naona kama hayana mashiko. Nasema hayana mashiko kwa maana amesema kwamba watu Tanzania wanatekwa na watu wengi sana wametekwa, na orodha ambayo ako nayo yeye ni watu zaidi ya 80 wametekwa. Wametekwa katika kipindi kifupi. Sasa mimi nadhani Bwana Gwajima hajaja kutupatia listi mpya, amekuja kutueleza mambo yale yale ambayo Watanzania tunafahamu. Sasa tujiulize Watanzania, je, Watanzania tunatakiwa kuelezwa kuhusu watu wanavyokufa ama tunatakiwa tuelezwe njia za kujikomboa ili tusife? Mimi nilidhani Bwana Gwajima baada ya kueleza watu tunapotea na kufa, basi angekuja na njia mbadala ya kwamba jamani, Watanzania tunakufa, sababu ya kwanza ni 1, 2, 3, lakini tumeshazijua sababu, tupite njia hii itakuwa salama kwetu, tutafanikiwa. Lakini Bwana Gwajima yeye ameeleza kwamba watu wanakufa, anajua njia ambazo zimetumika watu kufa na tarehe na kila kitu. Ni jambo zuri, lakini kwa mimi binafsi sikuona kama lina maana kwa taifa, kwa sababu hizo taarifa tunazo. Lakini sehemu ya pili nimempinga kwamba anasema wahusika wakuu ni wale ambao wateule wa mama, kwa maana mtu yeyote ambaye aliteuliwa na mama kuwa katika kitengo cha idara ya usalama wa taifa, lakini baada ya kutolewa katika kitengo hicho basi anakwenda kuua watu. Mimi ndio nilivyomuelewa, lakini kwa upande wangu napinga kwa sababu siwezi kuamini kwamba kuna Mtanzania yote ameteuliwa na mama kwa roho safi na labda ametenguliwa labda kwa roho safi ama kwa ubaya, basi hasira zake aje kuzimalizia kwa Watanzania. Mimi siamini kitu kama hicho kwamba eti mimi leo nimechaguliwa kuwa mkuu wa idara ya usalama taifa, lakini mama baada ya kunitumbua basi mimi hasira zangu naenda kuua wananchi. Siwezi kuona kama kuna kisasi cha namna hiyo. Ndio maana nasema napinga kwa hoja hii. Nadhani Bwana Gwajima bado anastahili kuja na hoja nzito ili Watanzania tumuelewe. Mimi binafsi sijamuelewa. Lakini kingine akisema kwamba hawa maofisa wanaoteuliwa na kutenguliwa ndio wanafanya haya. Wa Tanzania, mambo ya kutekwa na kuuawa hayako tu Tanzania peke yake, yako sehemu mbalimbali duniani. Sasa tujiulize kama ni kweli ya maafa ambayo yanapatikana Tanzania ya kutekwa na watu kuuawa yanatokana na hawa jamaa ambao wanateuliwa na mama na baadaye kutenguliwa, yanatokea kwa sababu yao. Je, hizo nchi nyingine ambazo watu wanakufa na kupotea, ina maana kwamba hawa watu wakitoka hapa wanaenda nchi hizo kushawishi ama inakuwaje? Kwanza haya maswali ambayo sisi kama Tanzania tunapaswa kujiuliza. Lakini sehemu ya pili ni kwamba jambo langu lingine ni kwamba kwa nini Bwana Gwajima aje sasa? Yaani aje sasa kutuambia kwamba serikali ama watu ambao wanaachishwa kazi na rais Wanateka. Ni kwa nini aje kusema sasa? Hili nalo ni jambo, ni swali ambalo sisi Watanzania tunatakiwa tujiulize. Bwana Gwajima nataka nimzungumzie hapa akiwa ni mbunge, yani yeye ni mbunge wa Kawe. Mimi naamini yeye anafahamu watu wametekwa kabla hajaingia bungeni, wameendelea kutekwa yeye akiwa bungeni, unaona? Sasa kama alikuwa anajua haya yote, ni kwa nini kama yeye alikuwa na nia safi na nchi, ana nia safi na watu, kwa nini asingejiuzulu kabla? Manake mimi najua mtu mwenye nia safi hawezi kushirikiana na watu wabaya. Ni kwa nini amekaa kwa muda miaka 4 bungeni, amekula posho, ameendesha magari na wakati mwingine hata amekaa nyumba za hawa watekaji. Leo hii anakuja kutuambia kwamba hawa jamaa wabaya watekaji. Ni sawa sana kwamba wewe uko na majambazi, wanafanya kazi za ujambazi, labda kama wanaua watu, wanadhulumu watu, wanakupatia pesa unatumia, lakini mwisho wa siku unatoka nje kusema bwana wale ni majambazi na bado uko nao. Sasa unadhani nani atakayeamini kwamba wewe sio jambazi? Sasa mimi nataka niwashauri tu Watanzania wenzangu, ni kweli bwana amekuja kwa nia njema kusaidia Watanzania, lakini kuna baadhi ya maswali tujiulize, ni kwa nini sasa? Ndio mimi nataka niulize Watanzania, ama yeye Bwana Gwajima kama atanisikia, ni kwa nini aje sasa? Lakini sehemu nyingine kwamba Bwana Gwajima akija kutuambia haya mambo hadharani kwamba labda yeye kwa fikra zake kwamba hawa watu ambao wanabadilishwa mara kwa mara ndio wanafanya haya mambo. Sisi tukiambiwa leo tunafanya nini? Kwa mfano wewe Mtanzania umeshaambiwa kwamba wanaoteka labda inasemekana ni hao watu ambao wamebadilishwa na mama na kutolewa. Wewe Mtanzania unafanya nini? Yaani unachukua hatua gani sasa? Unachukua hatua gani? Maana yake atakuwa umesikia na bado haina maana kwako. Mimi nadhani Bwana Gwajima alikuwa na uwezo wa kumfikia mama kwa sababu ana hizo access za ushauri sio wa kwetu sisi. Huu ushauri ulikuwa ni apelekewe rais. Yeye alikuwa na uwezo wa kumfuata mama moja kwa moja, kwa maana yeye ni mbunge kwa nafasi zake za hata uaskofu na kadhalika, alikuwa na uwezo wa kwenda kumshauri mama moja kwa moja. Kwa nini aje kutoka hadharani na kutuambia mambo kama haya? Sasa Watanzania wenzangu, mimi napenda tu kuwashauri kwamba yes, Bwana Gwajima ameongea kwa nia njema kama ambavyo tunaona, lakini kuna baadhi ya point naona kama hazina uzito kwa taifa. Yaani yeye amekuja kutueleza mambo ambayo sisi binafsi tunafahamu na tunatafuta njia. Sasa mara nyingi ndugu yangu, unapoamua kukosoa, unaona, ukimkosoa mtu yoyote, ukimwambia bwana wewe unafanya vibaya, basi muonyeshe njia. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimesema Bwana Gwajima amekosea, yani hoja zake hazina uzito. Mimi hoja yangu ni kwamba kama Watanzania tunatakiwa tujue nini sababu inayopelekea watu kutekwa. Unaona, tukishazijua sababu ndio tutakuwa tunajua njia ya kuweza kupita. Sasa mimi nadhani Watanzania wote kwa ujumla tutafute sababu ndio ambayo Bwana Gwajima angekuja nayo hapa hadharani. Jamani, sababu ambayo najua watu wanatekwa, sababu ambayo mimi naifahamu watu kutekwa ni 1, 2, 3. Baada ya kujua sababu ndio tunajua namna ya ufumbuzi. Lakini ukija tunalawama ama unakosoa, mwisho wa siku huna sababu ama huna njia, manake na kwa huo ukosoaji wako ama maelezo yako hayana maana yote. Sasa mimi naomba nitumie nafasi hii kueleza Watanzania wenzangu, jamani, tutafute sababu ni nini. Mimi nachofahamu kwamba watu kufa na kutekwa, najua ziko sababu nyingi sana. Inawezekana kuna sababu za wivu wa kimapenzi, kuna sababu ya wivu wa kimaendeleo, kuna sababu ya mambo ya kisiasa, kuna sababu ya mambo mbalimbali. Sasa ni kwa nini haya mambo yatokee na yasababishe watu kufa? Umeona eh? Ni kwa nini? Mimi binafsi naenda moja kwa moja kwenye point kwamba sisi bwana wa Tanzania ama watu wa Afrika tumekosa maadili. Yaani kikubwa kinachotusababisha sisi watu tupotee, kwa mtazamo wangu nadhani ni maadili. Tumepoteza maadili. Mimi naona ndugu zangu, naongea kwa unyenyekevu na upendo mkubwa. Sisi kama Watanzania tunatakiwa tudumishe nidhamu, maadili. Yaani sisi kinachofanya tukosane, tugombane ni maadili. Watu hawezi kugombana kama wanaheshimiana. Hata kama tunazungumza siasa, tuzungumze siasa kwa maadili. Kwa maana mimi nikukosoe wewe kwa maadili. Unaona? Lakini nikiishi na wewe ni kuheshimu wewe, ni heshimu familia yako. Manake nikiheshimu mke wako, nikiheshimu watoto wako, na wewe utaniheshimu. Ila kama mimi sitokuheshimu wewe na sitoheshimu familia yako, kitu chochote kinaweza kikatokea. Lakini ile kuwa na tabia mbaya, unaona kama hii clip yangu naituma sasa. Naituma kwa nia njema kabisa kushauri, kwa maana tuwe na maadili mazuri kama nchi. Yaani maadili yatokee kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya sio ya mkoa na taifa kwa ujumla. Maana watu wa dini wasisitize maadili, unaona, watu wa siasa maadili, Watu wa taasisi mbalimbali maadili. Tukiwa na maadili mema kama nchi, hakuna mtu anaweza kumteka mwenzake. Nikiwa na maana kwamba wengi watasema kwamba watu wanakufa kwa sababu ya siasa. Tuangalie hivi kweli kutoa maoni tu peke yake ya heri, kutoa maoni kwa rais vizuri tu kweli ndio uje ushiko uwawe? Mimi siamini sana. Sasa ndugu zangu, naongea kama Mtanzania, nimeona hili jambo linatuumiza kama Watanzania, ingawa liko duniani kote, lakini hebu tujaribu hii sehemu ya kuwa na maadili mema. Maanake ukipata nafasi ya kutoa maoni yako, toa maoni kwa heshima. Mheshimu yule ambaye ametoa maoni, hata kama ameongea neno baya, basi mheshimu, mtendee haki. Yeye ameamua kwa upeo wake, amesema hayo. Lakini unapoamua kumtukana na kumdhalilisha, yeye ni binadamu, ana miemko na ana kiwango chake cha uvumilivu, anaweza akafanya jambo lolote kwako, unaona. Lakini hata hiyo masuala ya mke wa mtu unaenda unachukua, inawezekana vipi mtu atakuacha? Sasa ndugu zangu, hapa tusimame kama Watanzania, twende tufanye mambo yetu kwa maadili. Unapomkosoa mtu, mkosoe mtu kwa maadili na hoja, unaona. Tumia maadili na hoja. Ukitoa hoja nzuri, nzuri na ukienda kwa maadili, nani atakaye kutukana? Lakini unaona, mimi hapa naongea hivi vizuri tu kwa nia njema. Kuna watu chini watanitukana bila sababu za msingi, wakati mimi nimetumia haki zangu za kidemokrasia, sijamtukana mtu, nimeendelea kuwaheshimu na nimeona labda hii ni njia nzuri, inaweza ikasaidia taifa langu. Lakini kuna mtu chini hapo atakuja kunitukana kwenye comment. Sasa unadhani mimi kama nitakuwa namjua, kwa mfano huyu amenitukana, amenidhalilisha bila sababu, kama nitakuwa na mamlaka, nina uwezo wa kufanya jambo lolote, naweza nikafanya. Kwa hiyo ndugu zangu, tusimtafute mchawi wakati tunamjua ni nani. Mimi nadhani tuanze ama tujaribu kufanya hii maadili. Na nyinyi wanasiasa, nyinyi wanasheria, watu wa dini, tusipende kuwaangamiza vijana wetu, kwa maana kijana anaweza akatoa matamshi makali kwa rais, kijana anatoa matamshi makali kwa mtu ambaye yeye ada anamzidi kimamlaka, anamzidi kwa chochote. Sisi viongozi wa dini, sisi wanasiasa, sisi watu wazee tumekaa kimya, tunaangalia na tunampongeza. Sasa mtoto gani anaweza kaa mbaya kiasi hicho, anamtukana mzee na sisi wengine tumekaa tunaangalia? Si kweli. Mimi nadhani viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, lakini wazee wasomi, mna nafasi kubwa sana kuyasimamia haya kuliko kupongeza mambo ambayo wakati fulani hayana maana. Mimi nimeshaona baadhi ya clip mtu anaongea vitu vibaya sana kwa kiongozi yoyote, yani anamvamia anavyojua. Ni kweli una haki, unatumia uhuru wako wa kidemokrasia, lakini uwe na mipaka. Kumbuka yule ni binadamu. Inawezekana leo unamkosoa kwa namna hiyo, kesho wewe utakuwa kiongozi. Je, unatupa nafasi ya kukutukana? Je, utaturuhusu tukufanyie hicho ambacho unachomfanyia mwenzako sasa? Of course kweli kiongozi anaweza akanakosea, anatakiwa aelekezwe. Basi aelekezwe kwa mipaka, aelekezwe kwa heshima. Mwisho wa siku haya mambo huenda yakapungua ama yakaisha kabisa. Ndugu zangu, haya ni maoni na huu ni mtazamo wangu. Kwa yule ambaye anaona amenielewa, nitafurahi na nitashukuru. Lakini yule ambaye hajanielewa, basi aje na njia mbadala, aje na ushauri mzuri, tutamsikiliza na kumwelewa. Naamini nyinyi ni waelewa na ni wasikivu, mmenisikiliza na kunielewa. Asanteni sana.